Na hiyo kazi jameni, tuendelee tusiendelee? Tunajua hapa Kitui kuna barabara zingine, na leo sitazizungumzia, nitazizungumzia wakati nitaenda kwa hizo constituencies. Lakini mnajua ya kwamba kuna ile barabara ambayo imejengwa kwa muda sasa ya kutoka Kibwezi kupitia Mutomo mpaka Kitui, ambaye tumekuta iko karibu kukamilika, lakini kumekuwa na shida ya compensation. National Land Commission ilikuwa bado haijacompensate wale ambao ni watu wetu hapa ambao shamba zao zilishongezwa kidogo kwa sababu ya hiyo barabara. Pia nataka niseme kwa niaba ya serikali tumetoa milioni 800 ya kumalizia compensation ya wale ambao walihusika, mashamba yao yaliguswa na hiyo mradi ambao ni barabara ya Kibwezi Mutomo Kitui. Barabara imejengwa na serikali ya Kenya kwa takriban shilingi bilioni 8.9, 8.9 billion. Vile vile kuna barabara ingine inasonga hii huko upande ya Mwingi ikienda huko ikienda upande ya Tharaka huko, ilikuwa imekwama ile pale Kamuongo ikienda Kandwiwa, kuna section hapo ilikuwa imekwama 13 kilometers. Pia hiyo imetangazwa 27th of May. Pia tutarekebisha hiyo section ili tuhakikishe there is connectivity. Huko Mwingi Central kuna ile daraja ambayo imechukua maisha ya watu wetu wengi, Enziu. Emomise Enziu Bridge. Serikali imetoa 150 million ya kujenga na kukamilisha hiyo daraja ili watu wetu wawache kupoteza maisha kwa sababu ya hiyo bridge. Kuna siku hapo tumepoteza watu wengi zaidi ya 30. So we are hoping in the next few months tutakuwa tumekamilisha hiyo daraja. Vile vile hii barabara nimesema ya Kibwezi Mutomo Kitui, kuna section ya kwa siku Migwani. Pia hiyo tumetangaza 27th May, 33 kilometers 1.5 billion ambayo itatusaidia kuongeza barabara. Na hata hapa Kitui East, mimi naomba tu mtupatie muda kwanza tuanzishe ujenzi wa Sombe Chuluni. Wakati contractor ataanza, sasa mtuletee barabara ya pili ambayo mngetaka tutengeneze hapa. Si mambo ni pole pole? Si hata safari mrefu inaanza na hatua moja. Kwa hivyo we are determined to change the face of Kenya. Na mimi nataka niwaambie, msidanganywe watu wetu wa Ukambani kuingia katika siasa ya ujinga na ya bure na ya kuongea tu kusukumana na maneno ya kelele na vita. Kwa sababu siasa ni mashindano ya uongozi, sio vita. Kwa sababu siasa kila kiongozi anakuja anauza sera. Wananchi wale wengi wakimkubalia kama vile mlikubalia Nimrod, anaendelea. Ule hajapata leo anangojea labda siku ingine Mungu atamjalia. Simple and clear, isn't it? Kwani ni vita jameni? Sio vita. Kwa hivyo mi naomba tuheshimiane. Kuna viongozi wanatembea kila mahali wakitukana viongozi, wakitukana wananchi, wakipiganisha nchi, wakiongea mambo ya hatari na kuleta mambo ya wasiwasi baina ya wananchi. I want to assure you as the Deputy President of Kenya, God loves Kenya so much, and the government will do whatever it is to make sure our country is stable and safe today, tomorrow and forever. Msiwe na wasiwasi ati oh, kunaweza kuwa sijui na machafuko. We cannot allow. Mungu hawezi kubali kwa sababu anapenda Kenya, na serikali pia haiwezi kubali. Ile uhuru iko ni uhuru ya watu kutafuta viti, hiyo ni sawasawa. Mmoja akuje ajieleze, kesho yake mwingine akuje ajieleze. Ule atapata ashukuru Mungu, ule atakosa angojee. Ama namna gani, watu yangu ya Kitui East? Mungetaka tukae na amani katika nchi yetu, tupige siasa ya kuheshimiana.
Ndio unaona mimi sinanga mambo mengi, mimi tu ni mtu ya kufanya kazi ile Mungu amenipatia saa hii, kwa sababu mambo ya kesho hakuna mtu anajua mambo ya kesho, na hatutaki hii vurugu ya kusukuma na viongozi kuchemsha wananchi mpaka kunakuwa na hasira, hamaki ya bure, na mwenye kupiganisha watu hakuna kitu ati amewafanyia ya muhimu. Na hiyo kazi jameni, tuendelee tusiendelee? Tunajua hapa Kitui kuna barabara zingine, na leo sitazizungumzia, nitazizungumzia wakati nitaenda kwa hizo constituencies. Lakini mnajua ya kwamba kuna ile barabara ambayo imejengwa kwa muda sasa ya kutoka Kibwezi kupitia Mutomo mpaka Kitui, ambaye tumekuta iko karibu kukamilika, lakini kumekuwa na shida ya compensation. National Land Commission ilikuwa bado haijacompensate wale ambao ni watu wetu hapa ambao shamba zao zilishongezwa kidogo kwa sababu ya hiyo barabara. Pia nataka niseme kwa niaba ya serikali tumetoa milioni 800 ya kumalizia compensation ya wale ambao walihusika, mashamba yao yaliguswa na hiyo mradi ambao ni barabara ya Kibwezi Mutomo Kitui. Barabara imejengwa na serikali ya Kenya kwa takriban shilingi bilioni 8.9, 8.9 billion. Vile vile kuna barabara ingine inasonga hii huko upande ya Mwingi ikienda huko ikienda upande ya Tharaka huko, ilikuwa imekwama ile pale Kamuongo ikienda Kandwiwa, kuna section hapo ilikuwa imekwama 13 kilometers. Pia hiyo imetangazwa 27th of May. Pia tutarekebisha hiyo section ili tuhakikishe there is connectivity. Huko Mwingi Central kuna ile daraja ambayo imechukua maisha ya watu wetu wengi, Enziu. Emomise, Enziu Bridge. Serikali imetoa 150 million ya kujenga na kukamilisha hiyo daraja ili watu wetu wawache kupoteza maisha kwa sababu ya hiyo bridge. Kuna siku hapo tumepoteza watu wengi zaidi ya 30. So we are hoping in the next few months tutakuwa tumekamilisha hiyo daraja. Vile vile hii barabara nimesema ya Kibwezi Mutomo Kitui, kuna section ya kwa siku Migwani, pia hiyo tumetangaza 27th May, 33 kilometers 1.5 billion ambayo itatusaidia kuongeza barabara. Na hata hapa Kitui East, mimi naomba tu mtupatie muda kwanza tuanzishe ujenzi wa Sombe Chuluni. Wakati contractor ataanza, sasa mtuletee barabara ya pili ambayo mngetaka tutengeneze hapa. Si mambo ni pole pole? Si hata safari mrefu inaanza na hatua moja. Kwa hivyo we are determined to change the face of Kenya. Na mimi nataka niwaambie, msidanganywe watu wetu wa Ukambani kuingia katika siasa ya ujinga na ya bure na ya kuongea tu kusukumana na maneno ya kelele na vita. Kwa sababu siasa ni mashindano ya uongozi, sio vita. Kwa sababu siasa kila kiongozi anakuja anauza sera. Wananchi wale wengi wakimkubalia kama vile mlikubalia Nimrod, anaendelea. Ule hajapata leo anangojea labda siku ingine Mungu atamjalia. Simple and clear, isn't it? Kwani ni vita jameni? Eh? Sio vita. Kwa hivyo mi naomba tuheshimiane. Kuna viongozi wanatembea kila mahali wakitukana viongozi, wakitukana wananchi, wakipiganisha nchi, wakiongea mambo ya hatari na kuleta mambo ya wasiwasi baina ya wananchi. I want to assure you as the Deputy President of Kenya, God loves Kenya so much, and the government will do whatever it is to make sure our country is stable and safe today, tomorrow and forever. Msiwe na wasiwasi ati oh, kunaweza kuwa sijui na machafuko. We cannot allow. Mungu hawezi kubali kwa sababu anapenda Kenya, na serikali pia haiwezi kubali.
Ile uhuru iko ni uhuru ya watu kutafuta viti, hiyo ni sawasawa. Mmoja akuje ajieleze, kesho yake mwingine akuje ajieleze. Ule atapata ashukuru Mungu, ule atakosa angojee. Ama namna gani, watu yangu ya Kitui East? Mungetaka tukae na amani katika nchi yetu, tupige siasa ya kuheshimiana. Ndio unaona mimi sinanga mambo mengi, mimi tu ni mtu ya kufanya kazi ile Mungu amenipatia saa hii, kwa sababu mambo ya kesho hakuna mtu anajua mambo ya kesho, na hatutaki hii vurugu ya kusukuma na viongozi kuchemsha wananchi mpaka kunakuwa na hasira, hamaki ya bure. Na mwenye kupiganisha watu hakuna kitu ati amewafanyia ya muhimu.